إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu katika imani, ndugu katika ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Leo tena tuko pamoja katika kipindi chetu cha Busara za Wazee, Busara za Wazee wetu, nikiwa naye Mzee Ali bin Said Mubarak kutoka Yaman mpaka Kayenze, asili hiyo. Leo nitakuwa naye katika suala zima la mchango wake yeye kama yeye, akiwa ni Muislamu, akiwa ni mzee, ni upi mchango wake katika dini. Tunaona Mwanza kuna kitu kilikuwa kinaitwa Shababu Dawa Al-Islamia, lakini Mwanza tuna makaburi ya mlango mmoja ambayo yanaonyesha kama ni icon ya umoja wa watu wa Mwanza, kuzungushia ukuta makaburi katika sehemu ya Tanzania. Sema Mwanza ni sehemu ya kipekee. Sasa nizungumze naye kwanza, nikianza na suala zima la Shababu Dawa, ilianzaje, ni kina nani walikuwa waanzilishi? Karibu mzee.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shabab Dawat Islamia kwa wastani tulikuwa wengi. Sasa kuna wengine naona kama nawasahau majina, lakini tulikuwa tumetengeneza hiyo shababu. Mwenyekiti alikuwa ni Huseni Gulamali, mimi nilikuwa assistant wake. Tulikuwa na Saleh Azar na Ali Awadhi na jamaa wengi kwa wastani, ndio tukawa tumeshughulikia. Baadaye tumejitahidi sana kwa uwezo wake Allah, tumejenga misikiti mingi, madrasa, ndio tunashughulikia, tunaendelea nayo mpaka sasa hivi. Baadaye Huseni akaona yeye shughuli zake zimekuwa nyingi, maana alikuwa katika bunge, akaona kwa kuwa anakuja huku mara kwa mara ni tatizo, akasema bwana, mimi najivua, kwa hiyo nakuachia Mzee Ali, wewe utakamata haya madaraka ya mwenyekiti. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza mpaka sasa mwenyekiti wa Shabab Dawat ndio mimi Ali Said Mbarak, na tunaendelea na wenzangu bado Saleh Azar na Ali Awadhi na Saidi Tamim, ndio bado tunajivuta na wengine na baadhi ya wengine. Kuna wengine walikuwa wavivu, unajua kazi inatakiwa bidii ya kuifuatilia, lakini kuna wengine tunaona moja moja tu anatoka basi, lakini kwa uwezo wake Allah shababu bado inaendelea mpaka hivi.
Mzee Ali bin Said Mubarak, ningependa kuuliza swali muhimu katika hii Shababu Dawa Al-Islamia.
Naam.
Ni kitu gani au ni upi msukumo uliowapeleka nyinyi mpaka kuanzisha hiki kitu kinachoitwa au hiki chombo cha Shababu Dawa?
Tulikuwa tukitembelea vijijini kabla ya kuunda hiyo taasisi, tulikuwa tunaona mambo mengi hayaendi sawa, na tukaona afadhali tutengeneze kabisa taasisi na jina rasmi na tulisajili kusudi tukiwa tunaifanya kazi kwa roho moja bila wasiwasi wa kusema tutafanyiwa, tutashughulikiwa au na serikali au vipi.
Sasa
Kwa hiyo hiyo shababu yenyewe iko halali kabisa na document zake tunazo. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuiendeleza, lakini ndio kama hivi unavyofahamu kidogo kimaslahi. Zamani ilikuwa kidogo tu tumejijenga, lakini kidogo mchuzi umekwenda vibaya basi, lakini kwa uwezo wake Allah hatujakata tamaa. Tunachangishana changishana, tutakachokipata tunaendeleza, na wale maalimu wetu wa kusimamia hizo shughuli na wenyewe tumeweka kwenye kiti moto, kuwapa moyo, waambia bwana, sisi kidogo kimaslahi tumeyumba. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine wana ujuzi, kuna wengine mafundi wa umeme, wengine nini. Kwa hiyo wanajitahidi na wenyewe kujiendeleza wenyewe binafsi, na huku shughuli ya dini inaendelea.
mzee wetu, Mzee Ali bin Said Mubarak kutoka akiwa Shababu Dawa, akiwa ni shab kijana mwenye nguvu zake, mpaka sasa amekuwa ni mzee wa takriban miaka mingapi kwa sasa?
1946, piga mahesabu sasa hapo.
1946, 1946 kwa hesabu ya haraka kwa sasa ni takriban miaka 78. Kwa lugha tunasema umekula chumvi kidogo, lakini sawa sawa.
Chumvi na pamoja na sukari umumu inshallah.
Bila shaka mzee wetu ni mcheshi, ni ukikaa naye unasema huwezi ukapatwa na pressure, utafurahi kila wakati, na Allah ampe umri mrefu ili upate kusafiri na faida zake na tunu alizokuwa nazo toka akiwa kijana mpaka sasa mzee anasimamia dawa. Na tangu akiwa kijana alikuwa na ari mpaka ikafika mawazo wao na kina Gulamali kuanzisha kitu kinaitwa Shababu Dawa. Kwa sasa mwendelezo wake uko chini ya kina nani, au ni nyinyi wenyewe au mmeongeza vijana wengine au shababu wengine wapya katika kusukuma chombo hiki?
Kwa wastani tuliongeza wengine, lakini tunataka tena kukiimarisha zaidi. Kuna baadhi ya wengine kidogo hali zao Mwenyezi Mungu amewajalia ni nzuri, tunataka tuwashirikishe kusudi tuzidi kuipanua na kuiwekea nguvu ile taasisi yetu.
Ndugu mtazamaji, tangu miaka hiyo wazee walikuwa na fikra ya kuhuisha dawa katika kanda hii ya Ziwa. Ukitembea maeneo ya vijijini utaona dhurufu za kidawa zilivyokuwa ngumu. Bila shaka waliliona hilo, manake Uislamu wa Mwanza tukizungumza kwa mapana, ukienda njia ya Musoma unaweza ukaukuta Uislamu nguvu inaishia Magu.
Sawa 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 sawa.
Na ukienda kwenda Shinyanga labda utakuta umechangamka mwisho Misungwi.
Naam, naam, naam.
Kwa maana wazee wamepata fikra ya kusema kwamba waweze kutanua Uislamu katika kanda hii ya Ziwa. Sasa ndugu mtazamaji, jukumu hili sio la wazee peke yao, sio la Shababu Dawa peke yao, ni wewe kuweza kutazama una mchango gani wa kuweza kuishika Shababu Dawa iweze kwenda mbele. Ewe mwenye uwezo, ewe mwenye nguvu, wazee hawa wanakwenda na ushababu umeisha tena, nguvu
Tumechoka
kama alivyosema wamekula chumvi na sukari kwa pamoja, mpaka sasa wamekuwa ni watu wazima.
na sukari.
Tuwaunge mkono na tuwape nguvu ili Shababu Dawa iweze kuhuika zaidi na zaidi. Mzee wetu Mzee Ali bin Said Mubarak, yani tunaona jina Shababu Dawa, na kuasisi taasisi inayoenda kwa jina hili, ni upi msukumo uliowapelekea mpaka muanzishe taasisi kwa jina la Shababu Dawa?
Hili jina kwa kuwa time ile tulikuwa bado vijana, ndio mashababu wenyewe.
Mashababu kweli kweli.
Sasa tukaona tukiipa hilo jina ndio linatufaa.
Sawa sawa.
Kwa sasa linaendelea tu, kwa kuwa ushababu ni wa vijana, lakini kwa kuwa sisi waanzilishi lazima tuwemo, unaona bwana. Kwa hiyo ushababu ni ajili ya tulikuwa vijana, na tulikuwa karibuni wote tulikuwa bado miamba, mashababu kabisa.
Sawa sawa. Ni sehemu gani labda mli?
Sasa tulianzishia, tulikuwa msikiti wa Amini, tulikuwa tumekaa tukasema, bwana, vipi tukifanya taasisi hii? Na katika kuzungumza wazo likaja, tuipe jina gani? Sasa kwa kuwa sisi ni vijana, tuipe jina la vijana, ndio tukaita ile Shabab Dawat ya Islamia.
Sawa sawa. Tunaona ile nahwa au mwamko wa vijana wa zamani, tunasema waliuthamini ujana wao katika kufanya yaliyokuwa ya kheri na kuona waseme au waanzishe kitu kinaitwa Shababu Dawa, yani kunasibisha ujana na dawa na dawa yenyewe ya Kiislamu, kwa maana mwamko walikuwa nao na mahaba ya dini yao yalikuwa ni makubwa sana. Tunatoka katika upande wa Shababu Dawa, tunakuja katika upande wa makaburi ya Mlango Mmoja.
Na
Hebu tupe historia, yani ile hali mpaka kuboreshwa na nafasi yako katika mazingira hayo.
tena bwana, ningekuwa ninajua kama swali yatajitokeza, ningekuja na document ya tulikuwa wangapi. Tulianzisha na majina na nini, lakini kwa kuwa ni ghafla binivu
Naam.
pale tulikuwa na tulikuwa wengi, huyu Yakubu Sherali, mimi, kwa wastani tulikuwa watu 10 na kitu, na tulikuwa na misikiti mingi sana, karibu ni ya mji mzima, ajili ya nini?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kupata chochote cha kuweza kufanya maendeleo. Basi tukaenda nayo hivyo hivyo. Sasa ikatokea marehemu Alizao alipofariki, ikawa ile mambo ukuta hakuna misingi, maji yanatuharibia, inafukua makaburi. Ndio sasa tukakaa baadhi tuseme tujitahidi kurekebisha hapa. Sasa hiyo wakati tunazungumzia kurekebisha, wengi wameshakimbia, maana ile kweli inatakiwa kurekebisha sio bure, lazima kuwe na chochote, na chochote tulikuwa tukitegemea katika misikiti, na misikiti mingi ikajitoa, basi ikawa ni kuumiza kichwa.
Sawa sawa. Chochote. Naam.
Basi tumekwenda hivyo, no, tulikuwa na Sheikh Nuhu alhamdulillah, naye akawatoa toa mawazo yake na nini, lakini baadaye naye akawa amekuwa mvivu.
Mm.
Sasa tumekwenda mpaka tukajikuta tumebaki kama watu watatu labda hivi kwenye watu 10 na kitu.
Mm.
Naona bwana. Baadaye hata watatu ikabaki wawili tu, mimi na mtoto wa Alizahoro Warith, alafu na nani nafikiri mwingine, sasa nimekafirika tu. Ndio tukaanza kusimamia sasa mambo ya ujenzi.
Mm.
Ukapata kidogo wafadhili wazee wakawa wanatusaidia mchango, au kama kina waibadhi, kwa kuwa alikuwa amefariki yule mtu maarufu Alizahoro, basi wakawa wanatupa msaada, ndio tukaziba ukuta, tukaweka misingi.
Mm. Mm.
Alhamdulillah, ikawa maji hayaleti fujo tena kutuharibia misingi nani makaburi. Basi tumekwenda hivyo, na matokeo yake nikajikuta nimebaki peke yangu.
Yeah, subhanallah.
Unaona bwana. Sasa kwa kuwa nimebaki peke yangu, naona mimi nikijitoa patakuwa yatima hapo.
Mm.
Unaona bwana. Nikasema basi mimi nitajivuta hivyo hivyo. Tukatengeneza sehemu ya kuoshea maiti, tukailipia nyumba ya mlinzi. Sasa hapo tukisaidiana tena, akawa amerudi yule mtoto wa Alizahoro, ndio tukawa tunasaidiana naye. Unaona? Alafu bara ukuta uanguke, tutafute pesa. Kwa wastani tumepata shida sana, sio tumepata zaidi, nimepata mimi.
Sawa sawa.
Unaona bwana, maana ukianguka ukuta tafari inatakiwa sementi, fundi, utapata pesa. Lazima uanze na kupiga round, ingilia kwenye misikiti. Tulibakiza msikiti wa baadaye ulipo ujengo wa Bedi ndio kwa msaidia, pamoja na msikiti wa Uhuru huu hapa, sijui unaitwa nini, Masjid Nur.
Masjid Nur. Mm.
Lakini misikiti mingine yote ikawa imejitoa. Sasa ibada hatukutegemea zaidi msikiti, tuliotegemea wenyewe.
Sawa sawa.
Badala ya kwenda kwenye msikiti unamkaba tu wale wahusika vizito vizito wale wanakupa pesa au unashida kitu ya mfano sementi au nini, unaona bwana.
Sawa sawa.
Basi tukawa tumeendeleza. Lakini mpaka hivi nikawa mwishoni ni kama kwa nikawa nimebaki kama peke yangu tu. Sasa baadaye tukaitwa na taasisi ya BAKWATA kwenda kuzungumzia mambo hayo.
Mm.
Basi kufika pale nikaona kwa kuwa mimi napata shida peke yangu, nikamwambia jamani, sasa mimi nitaka kufanya kama hii mbio za vijiti, nakimbia, ukimfikia mwenzio unamkabidhi.
Sawa sawa.
Sasa mimi nataka nimkabidhi mtu mwingine aendeleze.
Mm.
Mwenyezi Mungu akajalia nikamkabidhi Saleh Azaa. Kwa hiyo mpaka sasa maarufu ni Saleh Azaa ndio anaendelea. Mimi kidogo nimepumzika.
Sawa sawa.
Kwa kuwa hali ya kiafya na yenyewe hainiruhusu, basi Na nikawa sasa mimi sihusiki pale.
Mm.
Sasa na yeye alipokuwa na bahati amepata wafadhili wengi ndio wanaendeleza mpaka sasa.
Sawa.
Lakini wakati wangu mimi ule, wale wafadhili wale saidia sasa walikuwa wananikwepa, ni kunipa ahadi na ahadi hazitekelezeki.
Sawa sawa. Tekelezeke.
Unaona bwana?
Sawa sawa.
Unaweza ukapewa ahadi, basi nitakupa njoo siku fulani, ukienda hamna. Siku atakapokupa ule mwezi uliyekuwa upewe umeshapita na ana cancel. Kwa sasa unajua bwana, huu mwezi umepita na mimi sasa hali sio nzuri na nini, na watu wenye na kazi nzuri, lakini sasa huwezi kumlazimisha, yeye ndio anajua mfuko wake. Unaona bwana? Kwa hiyo utakachopata ndicho unakiendelezea hicho hicho.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Ndugu mtazamaji, umesikia maneno ya mzee. Huu ni mchango wake katika dini, toka Shababu Dawa mpaka katika usimamizi wa makaburi ya Mlango Mmoja. Ukiyaona yamesimama na mandhari nzuri, kuna geti, kuna usafi ndani, basi ujue mzee huyu ana mkono wake na ana nguvu zake. Allah ajalie ulioyafanya katika Uislamu yawe katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama.
Amen.
Allahumma amin. Labda swali, tunajua katika dini kuna changamoto. Musa alayhi salam wakati akienda kutafuta elimu, ni swala la dini la kutafuta kutaka kujua mengi, alifikia wakati akasema, do laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika tumekutana katika safari yetu hii, tumepata tabu, tumepata shida. Labda wewe katika safari yako hii tangu Shababu Dawa ukiwa bado shababu kikweli kweli, mpaka sasa umekuwa mzee na mvi tunakuona, na hata mwendo mbio ulizokuwa nazo si za zamani, si za leo tena. Ni magumu gani ambayo hasa umeyapitia katika harakati za kidini?
Magumu yanakuwa ni yapo mengi, lakini sasa tuseme nikianza kuyazungumza tutaweza tukakesha.
Sawa sawa.
Ninayo mengi sana. Kwa hiyo mimi naona wengine tuyaachie, tuyache tu hivyo hivyo tu, kwa kuwa yalikuwa yanaendesha mimi na kwa kuwa mambo yalikuwa ni ya kheri, niliyavumilia na inshallah nitayavumilia hata kama hivi niko na uzee wangu, na nawaombea Mwenyezi Mungu ajalie hawa waliokuwa nimewakabidhi kazi na wameshirikiana, Allah wafanyiwe pesi, wajiendeleze, waendeleze, maana ndio makao yetu wote binadamu tutapokwenda pale.
Na hizi ndizo busara za wazee wetu. Kuna mengi mazuri walioyafanya na wakapitia magumu, lakini katika busara zao sikutaja magumu ambayo walioyapitia, bali ni kueleza mazuri walioyafanya ili tuweze kujifunza na kuendana nayo. Huu ni mchango wa mzee wetu katika dini. Tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala haya aliyoyafanya yawe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Wajazakallahu khairan. Ndugu mtazamaji wa Al-Hidayah Online TV, wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Ni kipindi cha busara za wazee wetu, tukiwa na mzee wetu Mzee Ali bin Said Mubarak. Mzee, umri umekwenda kwa sasa, lakini maneno yako wewe ni tunu katika jamii. Maneno yako wewe ni ya thamani mno katika jamii yetu. Maneno yako ni dhahabu. Unaihusia nini jamii kwa ujumla kwa yale uliyoyapitia, uliyoyaona? Ni upi wasia wako kwetu sisi vijana? Karibu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi na umri wangu umekwenda, lakini nasaha kubwa ni tukae, tupendane, tunasihiane. Kama kuna kosa, sio kusemana mbele au kumsema mwenzio kwa watu. Unaona, kuna jambo lolote unaona zito, unaweza kumface moja kwa moja, unamweleza. Unaona, umeona kuna hitilafu yoyote sehemu yoyote iliyokuwa si vizuri kusema, maana kawaida kumsema mtu hata kwa uzuri umemteta. Sasa ukimsema kwa ubaya ndio umeongeza zaidi.
Sawa sawa.
Unaona bwana. Kwa hiyo Kama kuna jambo lolote limetokea, unapambana naye yeye mwenyewe, bwana, kuna hivi na hivi na hivi, kwa hiyo jitahidi ukae sawa. Basi mimi naomba tu ndani kwa hapa Mwanza nawe pengineo na pengineo, tusikae tunasemana tunalaumiana, naona tujitahidi kukumbushana na kuzungumzia mambo yaliyokuwa ya kheri. Allah atufanyie wepesi tuweze kufanikisha, tumuombe na Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema.
Amin.
Kitu kikubwa ni hicho.
Amin ya Rabbi.
Ndio.
Mzee akiwa na maana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwa maana tushikamane au shikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja, wala msifarakane. Haya ni machache na ni sehemu ya usia wa mzee wetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran wa jazakallahu khairan.
Nashukuru sana.
Asante mzee. Asante sana.
Allah awajalie kila la kheri inshallah.
Amin.
Nashukuru sana kwa kunitembelea.
Amin.
Karibuni tena, karibuni tena.
Asante sana.
Hapa niko kwa mzee wenu.
Asante sana.
Nimepata mlioyasikia, kwa hiyo nawaombea kila la kheri inshallah.
Sawa sawa sawa.
Karibuni sana.
Jazakumullahu khairan.
Amin, amin inshallah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.